Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu. Yaani sina cha kuelezea kwa kweli, madhabahu hii inatenda. Napenda kumshukuru.
Pigia makofi kwa ajili ya madhabahu Yesu. Amen.
Ilikuwa ni wiki hii tunaimalizia, nilipata mdada wa kazi kutoka Sengerema. Alikuwa na miaka 30, kafika hapo nyumbani. Siku ya kwanza nikalala naye, ya pili, siku ya tatu akaniamsha usiku kwenye saa 9, kanigongea, dada, njoo. Nikamwambia kuna nini? Tumeibiwa. Hapana, njoo tu. Nikafungua mlango nikamkuta.
Chumbani kwake alikokuwa analala.
Alikuja kunigongea chumbani kwangu mimi.
Alikugongea sawa.
Nikamkuta kasimama, kaambia vipi? Naumwa nini? Kichwa kinaniuma sana. Nikaingia, nikarudi chumbani, nikachukua dawa tatu nikampa, nikamwambia meza.
Dawa tatu ndo nini?
Vidonge.
Sawa. Nini katokea?
Vidonge vya
Nini katokea?
Alipomeza dawa akaniambia kichwa bado tu kinauma sana. Nikachukua mafuta ya upako nikawa nimempaka, ninayo, nilitoa hapa kanisani.
Uliyatoa? Sasa
Akaanza kuzunguka, anazunguka. Tuko wawili tu ndani mimi na yeye. Alipozunguka mimi nikawa nampaka ile mafuta, namuombea, namuombea. Anazunguka, anazunguka, nikamwambia twende ukalale, nikampeleka chumbani.
anazunguka kama mtu aliyepagawa na majini.
Anasema kichwa kinazunguruka, kichwa kinazunguruka. Nikampeleka chumbani, nikamwambia naomba ulale. Hakulala, akaanza tu mimi nazunguruka, kichwa nazunguruka. Basi nikamwanza nikamwacha, nikaenda chumbani. Nimekaa kama dakika 5 nikarudi. Nifungue mlango nikamwangalie, natoka nakuta yuko mlangoni kwangu kasimama. Nikamwambia mbona umepona? Mbona umekuja kusimama mlangoni kwangu? Akasema nimepona dada. Nimekuja, njoo tu nikueleze hapa, njoo nikueleze. Kuna kitu kinachonisumbua. Basi nikatoka nikamsikiliza, akaniambia mimi toka nimekuja hapa naumwa kichwa kinanisumbua, kuna watu wanakuja hapa nyumbani wanashindwa kuingia ndani. Kila wakija ila mimi wananisumbua, mimi ninawaona wakija tu wanaganishwa pale nje. Nikamwambia sasa wewe unawaonaje wakati uko chumbani na kuna madirisha? Akasema mimi na mizimu mikali sana inanionyesha hawa watu wananisumbua, alafu wanakutafuta hawakupati, kila wakija wanagandishwa. Nikamwambia kwa nini wanashindwa kuingia humu ndani? Hii nyumba ina nguvu ya Mungu na sali sana. Kwa hiyo hawakuwezi, wanafanya vikao sana. Kwa hiyo dada, mimi kwa kweli inabidi tu niondoke. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu hapa kukalika.
Hapakukalika. Glory to God.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kweli.
Yes.
Mungu ni mwema. Ukimwamini
Piga makofi, sema Baba wa miali ya moto.
hakuna na mizunguko yoyote ile. Mungu anatenda. Namshukuru sana Mungu anavyonisimamia.
Glory to God.
Mungu awabariki.
Sasa wewe unaweza kuona watu wanakuja. Na vitu hivi nilikuwa nawafundisha tangu wiki imeanza, watu wanakuja. Yaani nikasema ukiwa umelala kuna watu wanaweka vikao. Sasa unawaza hajawakopa kwamba na deni, wala ile nyumba hawajamjengea, wala hawana ubia kwenye maisha yake, lakini wanakerwa. Mama huyu amezaa watoto wengi wa kike, lakini watoto wake wote wamefunga ndoa, lakini wote wako kwenye ajira tena za juu. Kile kitendo tu cha wale watoto kurudisha fadhila, kumjengea nyumba, kumweka mahali pazuri, wote kuwa kazini, kuna watu wanalala wanasaga meno. Kwa nini watoto waolewe? Kwa nini wote wapate ajira? Kwa nini wamjengee nyumba nzuri mtaani? Vitu vingi vinatokea ambavyo adui anatamani kuona tunaharibikiwa. Lakini nataka nikwambie, kwenye madhabahu hii uko kwenye mikono salama. Uko kwenye mikono salama.